Uko unajifichanga wapi?
Niko yada hapa.
Okay.
I have apologies from the following members. Revenue collection and the economy of the county. Sisi kama komiti tuliona collection ikirudi chini kabisa, na ndio tukaandika motion ambayo ilikuwa sponsored by myself, tukapeleka bunge ikapitishwa on underperformance of revenue in this county. Ndio tukaita sasa department ikuje tuelezee what is happening or what is not happening. Lakini kwa vile responses wameleta, tumeona ni kama wamechukua hatua, kwa sababu sasa wamemention ya kwamba wako na Busia Pay ambayo iko local, which means hizo shares ambayo ziko ndani za county ni mingi kuliko wale Jambo Pay. We are optimistic kwamba hiyo itafanya kazi vizuri.
Mambo ya ufisadi imekuwa kwa revenue, lakini kile ambacho tunachojua world over, ukitaka kumaliza ufisadi you invest on systems. Hakuna njia ingine, you invest on systems ambapo inaweza kuwa checked, inaweza kuwa audited, inawacha what they're calling audit trail. When His Excellency Governor took over, the annual revenue was 292 million. When his first action was to dismantle the revenue management system, which he got there, and establish a new one, the one we are now calling Jambo Pay. That year, the revenue shot from 292 million to 369 million. Then the following year, the revenue went almost 400 million. And then last year, the revenue crossed a billion mark, half a billion mark, ikafika 507 million. As we speak now, we have received reports for quarter one. Our target, our global target for this year is 707 million.
Taasisi mbalimbali zimefanya research na zikaonyesha ya kwamba Busia iko na potential ya kuraise 2 billion as own source revenue. Changamoto imekuwa ya kwamba system ilikuwa na tashwishi hapa na pale, lakini service provider wa WebTribe tumekaa nao, tumekubaliana na wako kwa ground na wamefanya kazi pamoja na sisi. Ndio mambo ya revenue collection in Busia sasa tumeenda cashless.